Mraa Zainab zawjata Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakutikana siku moja Mtume dakhala almasjida, ameingia msikitini, fawajada habla faidha bihablin muallaqun baina sariyatayn. Mara Mtume aingia msikitini akutana na kamba imefungwa kati ya nguzo mbili, dirisha na dirisha, akuta kamba imefungwa. Faqala ma hadha alhabl, kamba hii ya nani? Ya nini kamba hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba hadha habl li Zainab, hii ni kamba ya Zainab, huitegemea yeye, huiegemea pindi anapochoka, yani kasimama kisimamo cha kusali lillahi azza wa jalla. Ukiachana na swala za faradhi, labda swala za usiku na kadhalika, anapochoka Zainab huegemea huko, anaendelea na sala yake, huegemea huko, anaendelea na sala yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha, hilluha, hebu iondoeni kamba hiyo, falyusalli ahadukum nashatahu, basi na asali mmoja wenu akiwa na nguvu zake. Fa idha fatara falyarqud, pindi anapochoka sasa, hebu nalale, bali asali mtu akiwa na nguvu zake. Pale unapokuwa na nguvu, uko na mwili una harakati, fanya ibada yako. Mwili umechoka, lala. Awambia masahaba zake hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kama vile Zainab alitaka kujiwekea uzito, usingizi umekujaa, ya nini wegame? Miguu imechoka, ya nini wegame? Lala. Unapokuwa kwamba umelala, ukizinduka, endelea na ibada yako. Lakini pindi ambapo wewe umechoka, hebu lala, kuonyesha uwepesi wa dini ya Uislamu. Maashara Islam,